Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Kwa hiyo hapo ndio ikaanza kizazi sasa cha majini. Majini wakaanza hapo, wakaanza kupatikana vizazi na vizazi mpaka kaja akapatikana Azazil, ambaye ndio huyo anaitwa Ibilisi.
Okay.
Kwa hiyo majini hapa wakaanza kumwaga damu, wakaanza kufanya mambo maovu, mabaya, machafu na nini, kama ilivyo pia inavyotokea pia kwa wanadamu. Baada ya katika mazingira kama yale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma malaika wakaja kuwafukuza na kuwapeleka katika maeneo maalum, ambao maeneo hayo ni katika mabahari, misitu mikubwa, mito, huko ndo mahala ambapo wao mara nyingi sana hupatikana huko.
Okay.
Sasa baada ya kuwa wao wanaishi katika mazingira hayo, kulitokea nini? Wakawa wanaishi katika hali za namna hiyo. Basi wakati wale malaika sasa wanawafukuza wale majini, ndio akabakia mtoto mdogo. Kwa hiyo washakimbia wale wote, kabakia mtoto pale hajulikani wa nani. Ndio malaika wakamchukua wakaenda naye katika hadhira ya Mwenyezi Mungu. Walipomfikisha tu pale, Mwenyezi Mungu akawaambia, huyu mmemleta atafanya mambo mabaya sana huyu. Basi tumchukue tumfukuze. Sasa maadamu umemleta katika rehma zangu mwacheni. Ndio sababu ya yule jini sasa ambaye alikuwa ni mtoto akaishi katika kundi la malaika.
Okay.
Naam, ndio sababu yake kuwa katika mazingira kama haya.
Aha.
Baada ya pale sasa ilipokuja amri baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba mwanadamu, sasa kamuumba mwanadamu.
Mwanadamu.
Mwanadamu ambaye sifa yake ya kuumbwa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika akaja akachukua udongo. Nataka tuone hapa yani baba wa wanadamu Adam na baba wa majini ambaye ni Sumaya. Huyu kaanzisha kizazi cha kimajini na huyu kaanzisha kizazi cha kibinadamu. Na je, sasa kulikuwa na uadui gani baina ya mwanadamu na baadhi ya hawa majini? Uadui uliletwa na nini?
Okay.
Hapa ndo nataka ili tuweze kuona katika mazingira kama haya, na hapa ndo tutapata kujua kwamba kumbe hawa majini hawana upande kusema eti hawa majini ndugu zao Waislamu. Hawa majini kama tulivyobainisha hapa, wote wapo.
Okay.
Wapo Waislamu, wapo Wakristo, wapo wa kila namna.
Sawa.
Kwa hiyo ukisema majini ndugu zao ni Waislamu, maana yake lazima ubainishe. Sema majini wa Kiislamu ndugu zao ni Waislamu na majini wa Kikristo ndugu zao ni Wakristo, labda tuseme hivyo.
Okay.
Tutakuwa tumesema kitu kilichokuwa sahihi. Kwa sababu ukitaka tuoanishe aya kama anavyofanya ndugu yangu Meshaki, anaoanisha aya bila usahihi, maana yake itabidi na sisi hapa tuseme hivi. Ukisoma katika Yohana, Yesu Bible inatuelezea na pepo wachafu kila walipokuwa wakimuona Bwana Yesu walianguka na kusema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo anayetangaza kwamba Yesu ni mwana ni nani hapa? Ni pepo wachafu.
Aha.
Kila walipokuwa wakimuona Bwana Yesu wanaanguka na wanasema wewe ndiwe mwana wa Mungu. Na tunaona baadhi ya Wakristo nao wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kauli ile ile ambao wanaosema mapepo wachafu. Tukitaka kuoanisha aya katika utaratibu huu, ambapo mimi sipendi sana kufanya vitu vya namna hiyo, kwa sababu naamini kabisa hii aya ina makusudio yake na makasidi hayawezi kwenda katika utaratibu huu.
Okay.
Naamini hivyo.
Sawa sawa.
Ingawa huyu bana yeye anaoanisha aya tofauti, yani haiko sawa katika mazingira kama haya.
Yeah. Sawa sawa.
Umeona? Na ndio maana tukasema ukisema majini ndugu zao ni Waislamu, lazima ubainishe ni majini gani. Majini Waislamu wanaosema la ilaha illa Allah ndugu zao Waislamu. Na ukisema majini, na sisi tunaweza kusema majini wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu ni majini wa Kristo. Yani mapepo wachafu ndugu zao ni wa Kristo. Ndio maana hii lugha mimi nasema si lugha sahihi.
Yeah.
Ni kusema tu kwamba hawa majini mashetani wataendelea kwa mashetani na majini wazuri wataendelea kufanya uzuri, basi wao wafanye yao na sisi tufanye yetu.
Yeah. Sawa.
Dunia mambo yamekwisha, kila mmoja anafanya habari zake katika hali za namna hiyo.
Yeah. Sawa sawa.
Sasa namalizia kidogo hapa, Nabii Adam anaumbwaje ili tuone uadui baina ya wanadamu na baadhi ya hawa majini. Nabii Adam, Mwenyezi Mungu alipotuma malaika wakaja wakachukua ardhi, yani mchanga, ukapelekwa katika hadhira, sehemu ambapo Mwenyezi Mungu alipotaka hapo. Ikatengenezwa frame la mwanadamu.
Likakaa kwa muda mrefu sana pale baada ya kutengenezwa lile. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, katika Suratul Insani anasema hal ataa ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Anasema amepitiwa huyu mwanadamu na miaka mingi sana, hakuwa ni chochote kinachojulikana.
Okay.
Yani mwanadamu maana yake baada ya kuumbwa lile frame la Adam, kabla halijapulizwa roho lilikaa miaka mingi sana bila kupulizwa roho.
Sawa sawa.
Ndio maana anasema lam yakun shay'an madhkura, hakikuwa ni kitu kinachojulikana. Baada ya hapo, falamma arada Allahu nafkha ruhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka sasa kulipulizia roho awe kiumbe hai sasa. Anasema amara ruha an tadkhula fihi, aliamrisha roho iingie katika mwili wa Adam. Fastadarat fihi, yani roho ile ikaingia katika nasi, katika utosi wa Nabii Adam. Fastadarat fihi miqdara mi'atay am, ikazunguka takriban miaka 100 pale katika ubongo wa Nabii Adam. Ilizunguka miaka 200.
100, 200. Okay.
Kwa nini inazunguka ile roho pale katika ubongo wa Adam miaka 200?
Yeah.
Ni kwa sababu ifuatayo. Ubongo ni katika kiumbe ghali sana katika mwili wa mwanadamu. Ghali mno, kwa sababu ndio inamfanya huyu mwanadamu kuwa hivi alivyo. Ana uwezo wa kukaa kabawabu akajua hili zuri, hili baya, hili chafu, hili safi, hili sawa, hili si sawa, kwa sababu ya ubongo wa huyu mwanadamu.
Bongo. Okay.
Kisha baada ya hapo, fanazalat, roho ikashuka chini kidogo katika macho yake. Fanadhara ila nafsihi faraa tinan yabisa, akatazama Nabii Adam katika mwili wake akaona bado mchanga. Kisha baada ya hapo roho ile ikashuka chini kidogo katika sehemu ya masikio yake. Fasamia tasbiha almalaika, akasikia tasbihi za malaika wanamsabihi Mwenyezi Mungu, anasema subhanallah, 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 akasikia hivyo.
Yeah.
Kisha roho ile ikashuka chini kidogo katika sehemu ya khaishum, tundu za pua. Kisha ikashuka chini kidogo katika sehemu ya mdomo wake. Faatasa, akapiga chafya pale. Alipopiga tu chafya, Mwenyezi Mungu akamwambia yarhamuka rabbuka, ewe Adam, Mola wako mimi yani Mwenyezi Mungu mimi nakurehemu na kuhurumia ewe Adam. Aliposema hivyo, basi roho ile ikashuka chini kidogo katika sehemu ya kifua chake. Faajjala alqiyama falam yumkinhu, akataka kuanza kuinuka lakini haikuwezekana. Kwa nini? Kwa sababu huku sehemu bado ni mchanga, ni udongo.
Yeah.
Kwa kuwa haikuwezekana katika mazingira kama haya, na kwa kuwa sehemu zake bado ni udongo, na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wa kana al-insanu ajulan, na amekuwa mwanadamu ni mtu mwenye kutaka pupa, kwa sababu tunaona roho haijamaliza kufanya kazi yake, yeye anataka kusimama, manake ni pupa.
Sawa sawa.
Na ndio tulivyo wanadamu, tumeumbwa kwa haraka. Kwa sababu hata hapa jinsi tunavyoongea watatokea watu watasema angeanzia pale pale pale.
Sawa sawa.
Ndio wanadamu tulivyo.
Kabisa kabisa.
Tulieni, mambo yanakuja hapa, ndo kwanza tunaanza. Kisha baada ya hapo roho ile ikashuka ikaja katika sehemu ya tumbo lake, fashtaha taaman, hapo akaanza kuhisi kama anataka kula hivi.
Sawa kabisa.
Kisha baada ya hapo fantasharat ruhu ila kulli jasadi, roho ikatawanyika katika mwili wake wote, fasara daman wa lahman wa uruqan wa asaban. Hapa sasa ndio ikabadilika ikawa damu, mishipa, mifupa, nyama na namna tunavyojiona tulivyo sasa.
Okay.
Ndio ilikuwa hivyo, kwa sababu roho ilipokuwa kila inapofika panabadilika na kuwa nyama, mishipa, mifupa na yani inajitengeneza maumbile kama jinsi ambavyo kwa sasa tunaiona hali yetu katika mazingira kama haya.
Sawa sawa.
Baada ya pale kakaa peponi. Mwenyezi Mungu akaona huyu yupo wahda peke yake, haoni raha. Sasa nifanye nini? Akalala siku hiyo usingizi Nabii Adam katika ubavu wake. Mwenyezi Mungu akamuumba Hawa, Bi Hawa, mama yetu Mama Hawa. Akamuumba Mama Hawa, basi wakawa pale. Kakaa peponi, yakatokea yaliyotokea, sitaki kuyaeleza, tutayaeleza baadaye huko.
Sawa.
Baada ya pale yaliyotokea hayo yaliyotokea, Mwenyezi Mungu akamleta ardhini.
Yaani Mwenyezi Mungu hakupendezwa na kile kilichofanyika pale.
Hakupendezwa fanyika, aiwa. Watu wanasema alikula tunda, na tunda linaloelezea ni shajaratul khuldi. Shajaratul khuldi ni mti ambao ukila huo mti basi unakusababisha wewe zile njia za haja zinafunguka, unaanza kwenda haja kubwa na kwenda haja ndogo. Sasa peponi hakuna mambo hayo, kuchafua pepo kule, hicho kitu hakuna.
Pepo kuko vipi?
Pepo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fil jannati mimma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara fi qalbi bashar. Mtume anasema peponi kuna vitu ambavyo jicho halijawahi kuona, Wala sikio halijawahi kusikia, wala hata wazo kupita katika moyo kwamba kuna kitu cha namna hii halijawahi kupita katika hali za namna hiyo.
Kwa hiyo kuna vitu vipya.
Sana na zaidi ya upya.
Ni vya namna gani vitakuwa? Ni vizuri au vibaya?
Ni vizuri sana. Lakini ndio tunasema mimma la ainu ra'at, jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, wala hata wazo kwamba kuna kitu cha namna hii halijawahi kupita katika moyo wa mwanadamu.
Niliwahi kusikia kuna shehe mmoja hivi alikuwa anaelezea kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa peponi, shehe huyu ni Muislamu, kwa anazungumza katika pepo ya Kiislamu.
Naam. Naam. Tayib. Sahih.
Akasema kwamba miongoni mwa vitu vilivyopo kule au ambavyo utapewa uhuru wa kuchagua kupewa vitu unavyotaka baadhi vile vizuri, mojawapo ni wanawake wazuri, warembo.
Kuna Qur'ani imesema wa hurul aini ka amthali lu'lu'in maknun, na katika pepo utapewa hurul ain.
Imesemaje Qur'an?
Yani hurul ain ni wanawake wenye macho mazuri kabisa yaliyopendeza, ka amthali lu'lu'in maknun, kama jinsi unavyoona yani walivyo wanavong'aa na kumeremeta na kupendeza kama lulu iliyotolewa katika kokwa yake katika wakati huo, walivyo safi kabisa. Tena hawa hawaendi ada, hawaingii hedhi. Yani wewe unastarehe tu katika mazingira kama haya.
Wanawake hawa ndo hawa ambao tunawaona huku kama wakina Gigy Money au kuna wapya?
Wakina Zuchu.
Au kuna wapya?
Yani hawa wanawake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lam yatmishunna insun qablahu wala jan. Yani ni wapya kabisa, yani ambapo hawajawahi kuguswa na jini wala hawajawahi kuguswa na mwanadamu.
Wanakuwa wangapi?
Inategemea na aina ya pepo ambayo Mwenyezi Mungu atakupatia, maana pepo zina daraja.
Ile ya juu kabisa ile tuzungumzie.
Ile ya juu kabisa utapata 70,000.
Wanawake we mmoja.
We mtu mmoja tu na utapewa, naam, na utapewa nguvu za kuwamiliki vizuri kabisa peponi.
Wanawake 70,000. Ah, ise. 70,000.
Aiwa.
Ah, sasa muda wote unakuwa unafanya au inakuwaje? Maana 70,000 ni wengi. Kwa ni kama
Unajua ndio maana tukasema Mtume akasema fil jannat mimma la ainu ra'at, kuna vitu ambavyo macho hayajaona, wala sikio halijasikia, wala hata lile wazo katika moyo halijawahi kupita. Ndio maana yake. Si unaona kama unashtuka 70,000, mimi mtu mmoja inakuwaje? Allahu akbar.
Na mtu akihitaji kuongezewa pia ataongeza. Mtu kwa mfano akataka hata 500 huko. Kuna hiyo inawezekana.
Inawezekana kutokana na juhudi zako za kufanya ibada na namna Mwenyezi Mungu atakavyokuridhia.
Hapa ibada au huko?
Ibada zinafanyika huku, huko hakuna tena ibada.
Hapa. Kwa hiyo ina maana leo kuna mtu anaweza kaanza ibada hapa ili apate wanawake wazuri huko.
Kufanya ibada si kwa lengo la kupata wanawake wazuri. Kufanya ibada, kitu kikubwa tunachokitaka ni kupata radhi zake Mwenyezi Mungu, yani aturidhie Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo vingine ambavyo atakavyotupa ni kama zawadi tu, yani tunapewa kama zawadi, hadia. Lakini tunachokihitaji sana ni ile radhi yake Mwenyezi Mungu, akuridhie. Unaonaje kama muumba aliyokuumba wewe anakuambia fulani, ninakupenda sana, nimekuridhia, unajisikiaje? Yani ile raha yake ni zaidi ya kuwa na hawa wanawake sana katika hali za namna hiyo.
Yeah, unajisikia vizuri sana hapo.
Naam,
Unakuwa unajitambua. Mimi nilikuwa Sheikh Diwani duniani kule. Kuna siku nilifanya interview na Davista, ni mimi yule nilipita kabla ya kuoa, nilikuwa na msichana fulani huyo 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 huyo.
ndio, ndio.
Unakuwa na kumbukumbu hizo, lakini leo unajiona niko peponi hapa, nina wasichana wangu sasa hivi naanza na 30, baadaye nitamalizia kadhaa.
Naam.
Ni huyo, unakuwa na kumbukumbu hizo, unajitambua.
Kumbukumbu za kukumbuka katika habari za duniani, unaweza ukakumbuka katika habari za duniani, hasa katika yale mazuri mazuri ambayo uliyoyafanya ikawa ni sababu ya wewe kupata ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua peponi, kwa mujibu wa sisi Waislamu tunatambua kwamba kuna watu wanaitwa ashabul a'raf. Ashabul a'raf, kuna watu ambao wao hawatakuwa peponi wala hawatakuwa motoni. Wao watakuwa wapo hapa katikati. Wakitazama neema za peponi wanafurahi, lakini wakija wakitazama habari za motoni wanahuzunika. Hawa ni wale ambao mema yao yamekuwa istiwa, yamekuwa sawa sawa. Na hawa tunataraji watapata shafaa, kwa maana uombezi wa Bwana Mtume Muhammad.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wapo watu watawaombea, atawaambia Mwenyezi Mungu, waja wako hawa waliteleza katika baadhi ya mambo ya Rabbi, lakini si kwa makusudi, ilitokea tu. Mwenyezi Mungu wasamehe waja wako hawa, waingize katika pepo yako. Kwa hiyo shafaa, yani ule uombezi wa Bwana Mtume Muhammad pia tuna utaraji kama jinsi ambao pia katika Bible inasema hivyo, kuna ule uombezi wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam pia kwa watu wake pia ipo katika hali za namna hiyo.
Hapo kuna mtu atauliza wale hao wanawake waliokuwa duniani wanaenda wapi? Kama tukutane nao huko.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Hawa wanawake waliokuwa duniani wao wataingia peponi, na baada ya kuingia peponi watapewa maumbile tofauti na haya yalivyo sasa, na watakuwa wazuri zaidi kuwazidi hata wale wanawake walioumbwa special kwa ajili ya pepo.
Ndio hao ambao watakutana na watu huko peponi.
Sahihi kabisa. Naam, lazima wakutane nao.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza kukutana na ex wake huko bila kujua au?
Ikitokea wamefanya vizuri, amefanya vizuri duniani na wote vizuri sana. Kwanza mtu ambaye uliomuoa alafu ukafa hali ya kuwa wewe labda alikuwa yeye ni mkeo, lakini naye pia akafanya ibada, mkaenda yani wewe ukaingia peponi naye akaingia peponi, basi mnakwenda kukutana katika pepo moja, na anakuwa mzuri zaidi mara 800 kuliko hata wale mahurul aini ambao wamewakuta pale.
Akitaka abadilishiwe, labda alishamchoka huko, labda alizaa naye watoto 9 labda.
Si rahisi.
Anataka mpya.
Si rahisi kwa sababu kila mmoja pale anakuwa mpya zaidi kwa mwenzake. Naam.
Kitu kingine, huu ni upande wa wanaume, lakini kuna wanawake wanatutazama hapa.
Sahihi. Naam. Sahihi.
Sasa mbona jamaa wamependelewa sana? Yaani wanafaidi. Kwa hiyo sisi tunapewa hiyo 70 70, yani mwanamke naye anapewa wanaume 70 au inakuwaje?
Uzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kibaiolojia na anatujua. Anajua mwanamume anahitaji nini na mwanamke anahitaji nini ili kuwa vizuri zaidi katika hali za namna hiyo. Na ndio maana ikawa mwanamume amepewa fursa ya kuwa na wake wanne kwetu sisi Waislamu, lakini mwanamke amepewa fursa ya kuwa na mume mmoja kwa wakati mmoja katika hali kama hizo. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kibaiolojia. Kwa hiyo anamjua mwanaume vizuri namna alivyo, kwamba ana uwezo wa kumiliki wanawake kadhaa, na anajua mwanamke hana uwezo wa kumilikiwa na wanaume kadhaa kwa wakati mmoja, ila atapata madhara. Na dini moja katika kazi za msingi ni kuhakikisha watu wanakuwa salama, hawapati madhara. Ndio maana sasa inasimama katika sehemu ya kuona kwamba huyu akae na mwanamume mmoja kwa wakati mmoja, na mwanaume anaweza kukaa na wanawake wanne kwa wakati mmoja, kwa sababu ana uwezo wa kuwatosheleza vizuri biidhnillah.
Yuko dada mmoja mdangaji hapo anatutazama sasa hivi.
Naam.
Yeye ana uwezo kuwa na wanawake hata 10 kwa wakati mmoja na wasijuane. Duniani wapo, ila hawamuoi, ila anakuwa nao kwenye mahusiano.
Wanaume
Huyu naye anataka hiyo haki. Anaruhusiwa pia hiyo, yani itakuwaje kwaje?
hawezi kuruhusiwa kwa sababu
Kwa sababu kuna vitu ukizungumza wanaume ni kila kitu, utapewa kila kitu ambacho unakitaka.
Sahihi.
Mwanamke atakuwa na uhuru pia wa kuchagua kwa sababu naye ni binadamu.
Sahihi. Mwanamke ana uhuru pia wa kuchagua. Kuchagua kwake ni kufanya kwake ibada. Anapofanya ibada na akaingia peponi, yani tendo la wewe kuingia peponi, tayari moja kwa moja automatically tayari unajikuta ni mtu ambaye yale utakayoyakuta peponi huna tafakuri tena kuanza kufikiria bwana niliachana na fulani huko, hilo fikra itakuwa haipo. Ndio maana tunasema fil jannat mimma la ainu ra'at, peponi kuna kitu ambacho jicho halijaona, wala udhunu sami'at, wala sikio halijawahi kusikia, wala khatara ala qalbi basharin, na wala hata moyo, yani kuwaza kwamba kuna kitu hiki kipo, hakuna kitu cha namna hiyo. Sasa fikra ukishaingia peponi Sheikh, fikra tena za huku kwenye kusulubika huku huwezi kuwa nazo.
Okay.
Wewe utakuwa na yale unakula bata tu.
Sawa, maswali yako mengi lakini tuendelee kwanza.
Sahihi. Naam.
Tuendelee.
Sahihi kabisa. Nikimaliza katika jambo la Nabii Adam ili tuone uadui.
Yeah.
Nabii Adam sasa alipofanya makosa haya, kwa maana kula ule shajaratul khuldi, kwa maana ule mti ambao umepelekea kufunguka njia ndogo, yani haja ndogo na haja kubwa.
Akaletwa hapa ardhini. Mwenyezi Mungu akamleta ardhini pamoja na mama Hawa.
Okay.
Alipomleta hapa ardhini, na Mwenyezi Mungu anasema, anawaambia malaika, wa idh qulna lil malaika, kumbuka tuliposema kuwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ya kwamba mimi nitaweka katika ardhi hii khalifa. Khalifa maana yake kiongozi.
Okay.
Na neno khalifa katika lugha ya Kiarabu ni yule ambaye anayekuja baada ya mwingine kuwa yupo akatoka, au baada ya mwingine kuwa yupo akatolewa. Tumeona kwamba hapa ardhini walikaa majini, walipatawala hawa majini. Sasa wakaja wakafukuzwa hawa majini na wakapokonywa utawala. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema nitaweka ardhini khalifa, kiongozi atakaye itawala ardhi. Qalu, malaika wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun.
Okay.
Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, unataka kuweka tena watu ardhini, watu ambao watafanya ufisadi, watamwaga damu. Je, hawa malaika walikuwa na ilmu ya kujua mambo ya mbele? Bali walishaona kwa hawa majini walichokifanya hapa ardhini.
Okay.
Ndio akasema ya kwamba unataka kuweka tena duniani viumbe ambao watakuja watafanya ufisadi, kisha watamwaga damu, watafanya mambo mabaya, unataka kuja kuweka katika hali ya namna hiyo, wakati sisi malaika tunakusabihi Mola wetu, tunakutukuza Mola wetu. Sasa inakuwaje tena unataka kuweka kiumbe katika hali ya namna hiyo? Qala, Mwenyezi Mungu akasema hivi, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua kile ambacho nyinyi hamjui. Kwa hiyo tulieni tu, subirini, mtaona kile ambacho mimi nachokijua nyinyi hamjui, nyinyi malaika.
Mhm.
Basi malaika maneno yao wakasema, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Huwa wakiambiwa maneno hayo wakahisi labda Mwenyezi Mungu ametuchukia. Wakasema Mwenyezi Mungu, la ilma lana, sisi hatuna ilmu, illa ma 'allamtana, isipokuwa ilmu ndogo uliotupa tu basi, lakini hatuna ilmu zaidi ya hapo. Subhanaka, tunakutakasa Mola wetu. Tunakutakasa Mola wetu, sisi hatuna ilmu zaidi ya ile ambayo uliotupa. Basi baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema wa'allama Adamal asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adamu majina ya vitu vyote vyote vya duniani.
Mhm.
Kisha baada ya hapo akawaambia malaika, ambiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin, kama nyinyi mnajua kitu niambieni majina ya hivyo vitu.
Mhm.
Wakasema si hatujui, elimu yetu ndogo. Basi Nabii Adamu akaanza kushuka pale, hii inaitwa simu, hii inaitwa mti, haya yanaitwa maji, hichi kinaitwa kadha. Akataja taja pale majina ya vitu vyote, kwa sababu kafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Okay.
Kaletwa ardhini, yupo ardhini sasa, kapewa utawala ardhini. Kizazi kinaanza, wanaanza kupatikana watoto sasa hapa ardhini.
Mhm.
Baada ya kupatikana watoto wa majini sasa wakaanza kuingia wivu baadhi yao.
Mhm.
Wakaanza kuona huyu ndio alosababisha sisi tukapokonywa haya madaraka.
Mhm.
Lakini wakati huo kumbuka, kile kitoto ambacho kilichochukuliwa na malaika kilipelekwa kule mbinguni, kilikuwa.
Yeah.
Baada ya kukua kile kitoto, kwanza kilikuwa kinafanya ibada sana. Lakini alipokuja Nabii Adam, Mwenyezi Mungu akasema mpeni heshima, msujudieni. Mtu akamwambia, bwana ndugu yangu, wewe na maana wewe mimi unijui? Akamwambia mimi sikujui wewe. Wewe umetoka wapi kwanza? Wewe unajua unaongea na nani mimi?
Mhm.
Akamwambia bana, isikiliza bana, wewe na mimi tupo katika chama hiki kimoja.
Kimoja. Yeah.
Kama wewe ni mwenyekiti basi mimi ni katibu, na kama wewe ni katibu basi mimi ni mwenyekiti.
Aha.
Akasema hivyo.
Mm.
Wewe unasema maneno gani? Sikuelewi.
Mhm.
Akamwambia basi sikiliza rafiki yangu, wewe umenizidi mimi. Nimekuzidi nini? Sema mimi unaoniona mimi ndo naitwa Ibilisi.
Okay.
Unaniona mimi ndo Ibilisi mwenyewe.
Mhm.
Na nilifanya kosa dogo sana la kibri kwa Mwenyezi Mungu, akanilani, akanitoa katika rehema zake. Lakini wewe ndugu yangu umenizidi.
Mhm.
Mpaka unafikia wakati unasema wewe ni Mungu.
Okay.
Wewe umenizidi. Kwa uovu umenizidi.
Mm.
Akasema sio wewe tu, na hii jamii yako inafanya mambo mpaka mimi nashangaa. Yaani mimi Ibilisi najifunza kwao kuasi Mungu. Yaani naasi vipi? Najifunza kwao.
Okay.
Akasema naam.
Mm.
Kuna mmea unaitwa alhashish, bangi.
Aha. Mhm.
Akasema katika zama zilizopita kulikuwa hakuna kitu hiki, naona kwako hapa ndio watu wanavuta na nini wanalewa. Sasa hawa ndio wananifunza mimi ya maasi ya namna hii.
Okay.
Kuna alafyun cocaine, mimi ndo naona kwako hapa, lakini huko tulipotoka huko mimi sijawahi kuona haya ma cocaine, sijawahi kuyaona.
Mm.
Kwa hiyo hawa wanadamu wananifunza mimi namna ya kuasi, badala mimi ndo niwafunze wao.
Okay.
Unaona shughuli inavyokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo wanadamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ndani ya Qur'ani kuna nafsi za aina tatu.
Yeah.
Akasema kuna nafsul mutmainna, kuna nafsi iliyotulia.
Mhm.
Alafu kuna nafsul lawama, kuna nafsi kazi yake ni kulaumu tu. Wewe mfanyie mtu mazuri, fanya baya kidogo tu, hizo lawama utachanganyikiwa kabisa.
Anasahau na mazuri. Aha.
Alafu kuna nafsu al-amaratu bisui, kuna nafsi ambayo kanuni yake ni kuamrisha uovu tu, ambayo hii nafsi ambayo mtu akiwa nayo nafsi kazi yake ni kuamrisha mabaya.
Okay.
Wallahi shetani anasubiri kwa nafsi ya namna hii, anaweza kufanya matendo mpaka ibilisi mwenyewe anaona huyu jamaa hatari zaidi kuliko hata mimi.
Mm.
Na tabia yake sasa ibilisi, ukiwa unafanya mambo mabaya, anaona kabisa umemzidi, hapo mahala hakai, anakimbia kabisa, anasema kwa hili unalofanya mimi naifanya moja tu, Mwenyezi Mungu amelani.
Okay.
Kwa hili unalofanya Mwenyezi Mungu anaweza akaleta gharqa hapa, adhabu, na mimi ikanipata kwa sababu niko pamoja naye, mimi naondoka zangu bwana. Kamathali shaitani, anasema ni kama mfano wa shaitani anapomwambia mwanadamu kufuru, kufuru, mkufuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Okay.
Falamma kafara, anapokufuru tu neema za Mwenyezi Mungu, qala inni bari'u minka inni akhafu Allaha rabbal alamin.
Yeah.
Unaona alivyokuwa mtu hatari.
Yeah.
Ukishafanya tu machafu, yeye anakukimbia anasema inni bari'u minka, mimi niko mbali na wewe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Mungu.
Anakaa pembeni.
Kwa haya unayoyafanya ya kwako mwenyewe usije ukanisingizia.
Okay. Sawa sawa.
Simo, anaondoka kabisa hapo ibilisi.
Yeah.
Hii ni hatari sana.
Sawa. Nikukatishe kidogo hapo.
Naam.
Kwa sababu tunapata ufafanuzi, tunapata vitu vipya, tunapata knowledge ambazo tuzifahamu, lakini na mikasa pia, kwa sababu wewe pia ni mtu ambaye ume experience hiyo mikasa kama ambayo Bwana Meshack alikuja nayo hapa, mbali na kuelezea kuhusiana na masuala ya dini, lakini kuna vitu fulani aliwahi kukutana navyo katika maisha yake.
Sahih. Sahih. Sahih.
Ulinipa kisa pembeni kidogo, ukunielezea sana, ukaniambia kuna nyakati ulikwenda Rufiji kama sikosei, ambako huko kuna vitu na wewe ukakutana navyo.
Sahih. Ndio.
Ilikuwa ni masuala ya uchawi kidogo, ulitingishwa tingishwa fulani, ilikuwaje?
Sahihi. Sahihi kabisa.
Mm.
Ni kweli mnamo mwaka wa 2004 niliwahi kufundisha maeneo ya Rufiji, sehemu moja inaitwa Nyamaronda, kufundisha chuo madrasa, na pale kulikuwa kuna madrasa kubwa sana ya shekhe mmoja anaitwa Sheikh Isa.
Mm. Kufundisha nini? Madrasa. Yeah. Mhm.
Yaani ukishashuka pale Nyamaronda ulikuwa unaingia huko ndani ndani sehemu moja inaitwa Mirende.
Aha.
Sasa ni kijiji kilikuwa kipo wakati ule bado ilikuwa sio mji mkubwa, na kulikuwa na wanafunzi takriban walikuwa wanafika 300 400 hivi.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa ni mwalimu pale, nimefundisha pale takriban miezi 9 kisha nikaacha kutokana na mazingira yake yalikuwa magumu sana kule.
Okay. Okay. Mhm. Mm.
Sasa wakati ndo siku za mwanzo mwanzo tu nimefika pale, zinapofika nyakati za usiku, kwa kweli kule kuna wachawi sana sana sana, aiwa sana.
Uko? Aha.
Kwa hiyo ikifika nyakati kuanzia tu baada ya sala ya Isha ile, yani baada ya saa 2, saa 2, kutokana na kule namna kulivyo giza, bado kuna mapori mengi. Kwa hiyo ikifika saa 2 manake ni sawa na kuwa usiku mkubwa.
Mhm. Ah, sawa.
Naam, kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kulala. Kwa kweli kulitokea mambo ya ajabu sana. Siku moja mimi nimekaa kitandani nimejinyosha, bado sijalala, usingizi haujanipitia.
Mhm. Mhm.
Ghafla nikaona kama vile kuna mtu kapasua ukuta hivi, kavaa mavazi meusi.
Ukuta ni kama ulipasuka fulani.
Kama ukuta umepasuka pap, alafu kaingia mtu amevaa mavazi meusi.
Mhm.
Majira saa 3 saa 4 tu hivi, yani sio muda mrefu.
Mm.
Basi alipoingia yule mtu, mimi nimejilaza hivi, ghafla nimemwona anakuja hivi kinyume nyume kutaka kunisogelea mimi mahala pale nilipolala.
Sura yake iko upande mwingine.
Sura yake inaangalia kule alikotokea.
Mhm.
Ghafla nilipomwona nikasema a'udhu billahi minashaitani rajim.
Mm.
Pale pale akashtuka, alafu akatikisika, akarudi pale katika ule ukuta, ghafla akatoweka.
Mm.
Lakini kwa namna jinsi ambavyo nilivyomuona lile umbile lake, ilikuwa ni mtu mwanamume.
Mchawi.
Aiwa, naam. Basi nikajiuliza hii ni kitu gani?
Mm.
Nilikuwa nipo na ndugu yangu mmoja anaitwa Mrisho, nilikuwa naye na ndio tulikuwa tunalala yani chumba kimoja, vitanda tofauti.
Mhm.
Nikamwambia Mrisho, umeona hichi kitu kilichotokea hapa? Akanambia bwana, mimi nimesikia tu nywele zinansisimka, kwani kuna nini? Nikamwambia mimi nimeona kitu kadha kadha, nikamueleza namna nilivyoona pale. Akasema da, sasa hii itakuwaje? Nikamwambia sasa hii itakuwa ni hawa watakuwa wachawi hawa wanakuja kuleta habari zao.
Mhm. Mm.
Sasa cha msingi hapa inatakiwa sisi tufanye dua.
Mhm.
Unajua dua ndio silaha ya mu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-duau silahul mu'min, yani dua ndiyo silaha ya mu'min.
Okay.
Yani ukitaka kushinda vita, we muombe Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala, atakupa nguvu, utashinda vita.
Mm.
Ukitaka kushinda majaribu ya aina mbalimbali, ukitaka kuwashinda wachawi na kuwatia adabu ikiwezekana, we fanya dua tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake.
Okay. Mhm.
Tumeona wachawi walivyotiwa adabu katika zama za Nabii Musa, na Qur'ani imeeleza kwa ufasaha mkubwa. Basi na sisi pia tulifanya hivyo.
Ilikuwaje?
Basi tulichofanya sisi tukaona hebu kwanza tu tufanye tamhil, yani tusifanye haraka haraka kuanza kufanya dua. Ikabidi tukaanza tukatulia kwanza, tukasema tulale, lakini kulala kwenyewe tulale ile kimagumashi magumashi kidogo, ili tuweze kujua kinachoendelea.
Okay.
Basi tukaa tunalala ile kimagumashi mangamu wanasema, yani tunazuga.
Mnazuga. Mm.
Basi ghafla tena tukaona wameingia watu watatu. Ghafla wameingia watu watatu katika hali ile ile. Tukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenzangu sasa naye akaona ile hali ilipokuja kwa mara ya pili. Tukasema hapa leo hapa laliki. Karibu kama ilikuwa ni siku ya tatu tu au ya nne toka tumefika pale.
Okay.
Tukasema hawa sasa watatufanyia mambo ya maajabu.
Mm.
Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kutawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusoma dua ambazo zilizoteuliwa kisheria, ili biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala hawa wachawi na mabalaa yao tuweze kuwatia adabu.
Mhm.
Unajua siku zote mchawi anapokuja na akawa anafanya uchawi wake, mara nyingi sana huamini kwamba uwezo wa uchawi wake upo juu zaidi kuliko uwezo wa kitu chengine chochote.
Okay.
Ndivyo alivyo mchawi, anajiamini.
Anajiamini sana.
Na mchawi ili apate atie adabu ni lazima kwanza apate cha kumpata, ndipo anaweza kutia adabu. Lakini ukimwambia tu bana, wewe utapata madhara, utafanya hivi, hicho kitu haamini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman amila sihra falyatabawa maq'adahu minan nar, yeyote yule ambaye anayefanya uchawi, anaroga watu, huyo ajiandae kuwa ni mtu wa motoni.
Mhm. Okay.
Akiroga watu ni mtu wa motoni.
Mhm.
Ukiua mtu bila hatia, we ni mtu wa motoni.
Mhm.
Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru na amali chafu kabisa hiyo.
Amen.
Basi baada ya pale tumeishi siku hiyo kishida shida sana, yani tumelala kitabutabu sana.
Mm.
Ilipofika asubuhi nikamwambia mwenzangu, bana,
Walivyokuja kwanza wale waliondoka, mlivyosema vile.
waliondoka.
Okay.
Kwa hiyo waliondoka, ikawa sasa kuna kuja yani vitu kama vishuudha. Tukisema shuudha yani kama michezo fulani ya kisihri, alabu sihri, michezo fulani ya kichawi.
Mm.
Unaweza ukakaa ghafla unaona kama mkono unatokeza pale katika ukuta pap, afu unafanya matendo ya ajabu ajabu, afu unapotea.
Okay.
Tukaona sasa hii itatusumbua sana hii.
Mhm.
Ilipofika asubuhi nikamwambia mwenzangu, bana, hapa bana pagumu.
Mhm.
Na kwa kuwa ni pagumu hapa, bila kufanya dua hapa hatuwezi kukaa kwa mazingira haya, itakuwa shida. Na hivi tayari hao watakuwa wameshatambua kama sisi tuko hapa, hii itakuwa tabu.
Mhm.
Mwenzangu akanambia ni kweli. Sasa hapa inatakiwa sisi tufanye dua. Nikamwambia tunafanya dua gani? Akasema hapa ni Ayatul Kursi, tuzisome kwa idadi nyingi.
Okay.
Ile ile Ayatul Kursi ambayo ni bakora kwa ajili ya kuwatia adabu wachawi pamoja na mashetani. Kwa sababu pia hii iliwahi kutokea kwa Abu Qutaiba.
Okay.
Nataka ninukuu hapo kidogo, kuna mkasa mzuri sana hapa, ili kwa ajili ya lengo tuone Ayatul Kursi inayofanya kazi na kuwatia adabu pia wachawi.
Sawa sawa. Sawa.
Abu Qutaiba Yeye siku moja alisafiri akaenda Iraq.
Ni nani huyo?
Abu Qutaiba ni mmoja katika wasomi wakubwa na wanavyuoni wakubwa kabisa wa Kiislamu
Wa dunia hii au enzi za Mtume?
enzi za Bwana Mtume, karne kadhaa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad.
Okay, okay.
Sasa huyo Abu Qutaiba aliposafiri akaenda katika ardhi ya Iraq, Basra, Busra huko Iraqi. Yeye alikuwa ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya tende.
Okay.
Sasa alipofika pale katika ardhi ya Iraqi akiwa na tende zake, anasema akatafuta nyumba miongoni mwa nyumba zile za wageni, kwa maana gesti ya kufikia, akakuta nyumba zote za wageni zimejaa.
Okay.
Sasa akaona nitafanyaje mimi? Anasema akatazama, anasema akaona nyumba, faraaitu dara, nikaona nyumba, waqad nasajal ankabutu alaiha, nyumba ambayo imetandwa na uzi wa buibui.
Aha.
Ukiona nyumba ambayo imetandwa na uzi wa buibui ni ishara gani?
Haikaliwi.
Sahihi kabisa, ni ishara kwamba hakuna mtu anayeishi ndani ya nyumba hiyo. Abu Qutaiba akawauliza wenyeji, ma balu hadha dar au hadhihi dar, akasema je, hii nyumba ina matatizo gani? Wenyeji wakamwambia innaha ma'muratun, hii nyumba kuna aina ya mashetani mashetani ndio wanaishi katika nyumba hiyo.
Okay.
Sasa nini madhara yake? Yaktul, hawa mashetani wanamuua, kullu man yatiha, kila yule ambaye anayekwenda katika nyumba hiyo. Sasa yule bwana akafikiria, akaona nitafanyaje? Akawauliza wale watu, je, ni nani mwenye nyumba hiyo? Wakamwambia wana mtu fulani, wakamwelekeza mahala alipo.
Yeah.
Akaenda kwa yule mtu.
Yeah.
Alipofika kwa yule mtu akamwambia, akirni baitaka, nikodishe nyumba yako nikae masiku kadhaa haya nafanya biashara zangu, kisha baada hapo nitaondoka zangu. Yule mwenye nyumba akamwambia, inji nafsaka fa inna fiha, yani okoa nafsi yako, hakika katika nyumba hiyo kuna mashetani, mashetani ambao wanamdhuru na kumletea madhara yoyote anayeingia na kwenda kuishi katika nyumba hiyo.
Okay.
Basi aliposema hivyo, yule bwana akamsisitiza zaidi, bwana nikodishe tu, Mwenyezi Mungu atanilinda mimi, we nikodishe tu. Yule bwana akamwambia, sikiliza bwana, mimi nimejaribu kukuelewesha kwamba hii nyumba si nzuri, lakini maadamu mwenyewe unasema uko tayari, mimi sihitaji hata fedha yako, nenda kakae kama utapaweza.
Yeah.
Yule bwana bure kabisa.
Bure.
Yule bwana akaenda katika nyumba ile. Anasema fadakhaltu albaita, nikaingia ndani ya nyumba ile, nikaandaa kabisa, nikateua chumba kimoja, nitalala hapa, nikaweka mizigo yangu, kila kitu, akafanya hivyo. Anasema falamma janna lailu, ulipoingia usiku tu, dakhala alayya shakhsun aswadun wa ainahu kash'alati nar. Anasema liliingia jitu moja refu sana, alafu jeusi sana, na macho yake kama jinsi ambavyo unavyoona vijinga vya moto namna vilivyo vinawaka moto.
Vinawaka moto. Vyekundu.
Naam, jitu limeingia sasa pale. Alivyoona akasema subhanallah, hapa ndo yale niloambiwa kwamba hii nyumba sio mimi, sikusikia. Sasa leo sijui nitafanyaje tena. Akasema wahuwa yadnu minni, hali ya kuwa lile jitu linaendelea kumsogelea yule bwana. Anasema baada tu ya kuona lile jitu linazidi kusogea, fatadhakartu, nikakumbuka ayatul kursi, nikaanza kusoma ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Akaanza kusoma hiyo. Anasema kullama qara'tu kalimatan qala mithli. Ajabu sasa ikawa hapa huyu bwana anasoma Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yule shetani naye anasema la ta'khudhuhu sinatun wala naum.
Anaitikia, anapokea.
Anapokea.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.